Wapenzi waumini, khutba yetu ya leo yazungumzia kufaulu au kuokoka kwa mwanadamu ni nini. Imekuja katika fikra za wengi, labda mtu kuokoka ni kuokoka kutokana na balaa au mitihani iliyopo au kifo. Waweza kusikia mtu asema mwaka jana, subhanallah, ulikuwa mwaka mgumu kweli. Wengine huutukana mwaka, na Mtume asema la tasubbu dahr fa inna Allaha huwa dahr, musitukane wakati zama. Hufai kuutukana mwaka ukasema ulikuwa mwaka mbaya sana. Fa inna Allaha huwa dahr, kwa sababu mwaka unaletwa na Allah. Ukiutukana mwaka umemtukana Allah tabaraka wa taala. Lakini wengi hupikia akasema hivyo kwamba alhamdulillah, tushukuru sisi tumeokoka, akikusudia kwamba labda wengi wamekufa, yeye hakufa, ameokoka. Naam, kwa fikra yako hiyo, lakini uhakika wa mambo ni uelewe kwamba kuokoka kwa mwanadamu ni pale atakapoivuka sirati mustaqim. Na ndiyo kila tunapoomba, kila tunapomwabudu Allah, ibada tukufu ya Allah ni swala, na unakariri katika kila nguzo katika swala yako ukimwambia Allah ihdina siratal mustaqim. Mmoja katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aonekana yuwalia anapokwenda kuzika, akiliona kaburi mwenzake anavyowekwa ayualia mpaka mara nyingine yuazimia. Aulizwa, vipi wewe, mbona kilio chako ni kingi wakati ukiliona kaburi? Na wewe huwa msikitini, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuzungumzia kiyama, akauzungumza moto, akazungumza janna huli, lakini ukiliona kaburi ukalia sana. Akasema awwalu manzilin min manazil akhirah, awwalu manzilin min manazili al-akhirah, kwa sababu kaburi ndiyo steji ya kwanza ya akhira. Lazima nishtuke, lazima nihuzunike, kwa sababu nikifaulu hapo mbeleni ni salama, lakini usipofaulu hapo hakuna kheri huko mbele. Alqabru rawdatun min riyadil janna am hufratun min hufari niran. Kwa hivyo fikra za watu ni tofauti. Kuna mtu anapookoka kwenye kifo husherehekea akasema mimi, na pengine akajiona yeye ni walii amenusurika na kifo. Katika taarifa, vitu ambavyo vya kujipumbaza nafsi, kuna bwana mmoja walisafiri baharini, kile chombo chao, ile jahazi lao likazama, na huyu bwana alikuwa na kiumbile, ana ulemavu fulani, lakini watu wengi walokuwa wazima na afya zao vijana wakafa maji. Yeye Allah akamnusuru, akapatikana kwenye upwe wa bahari huko salama. Sasa siku moja wamefika mahali kuna sherehe abdun nikah, wamekaa, akaja mwenzake. Alipokuja yule mwenzake akampa mkono, inuka, mimi mkubwa wako bwana. Akamwambia, wewe usichezee hapa, hakuna mambo kubwa, mimi ni mtu mwingine, mimi nimezama baharini hivi unavyoniona, wale vijana wote wakafa, mimi na vilema vangu ndio niliokoka, mimi si mtu mdogo. Lakini ule bwana, tunavyosema kila mmoja ana muono wake, akamwambia subhanallah, anta min shirari nas, we katika wale ndiye mtu muovu zaidi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kufa maji ni shahidi. Sasa wewe kwa kuwa ni muovu hustahiki kupata shahada, ukaregeshwa huku huku matesoni, wenzako enda janna wale. Kifo hakina alama ya kwamba ukinusurika kifo wewe ndio useme mimi niko sawa. Hapana. Najati kwetu hakuna kuokoka duniani. Wewe madamu uko duniani ni kufanya ya bidii ya kuokoa kesho akhira. Dunia haina kufaulu ila utakapofanya mambo yatakayokufaulisha akhira, kwa sababu Allah tabarak wa taala asema Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faza, yule atakayetenganishwa na moto wa Jahannam akaingizwa janna, huyo ndiye aliyefaulu. Kwa hivyo ina maana dunia ni juhudi ya kudumu madamu uko duniani. Mmoja katika wema waliotangulia asema, mimi sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama sikosei, Uthman ibn Affan, aendelea kusema baada ya kusema, nikiliona kaburi naona nimeanza mwanzo wa akhira, maisha ya akhira yaanza kaburini, ndipo ninapolia. Akaambiwa, lakini wewe Uthman, tumeyasikia mengi mazuri aliyoyasema Mtume katika kuhusu wewe, na wewe bado wahuzunika, walia kuhusu akhira. Asema, lau nitaweka mguu mmoja janna na mwingine uwe nje wa janna, mimi bado sijapata utulivu mpaka kuingia yote miwili ndani ya janna. Hivi ndiyo ufahamu wa wenzetu walivyoelewa kuokoka, kwa sababu kuokoka ni kuokoka akhira. Allah tabarak wa taala asema, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Nyote mutapita, mtapita juu ya moto, mutaivuka sirat. Ile sirat ni njia nyembamba sana, wanavioni kila mmoja ameeleza, wengine akwambia ni nyembamba kuliko unywele wako. Lakini sirati hii itapitwa na wanadamu, na imani yako na maisha yako mazuri katika ulimwengu ndiyo yatakupa wepesi wa kuivuka sirati hii. Na kiasi ulivyokuwa bati fil imani wa fil amali salih, ulikuwa mzito mzito, mvivu mvivu, ndivyo utakavyokuwa waipita pole pole. Na kuna wengine kwa mijidhambi yao mikubwa wakiukosa msamaha wa Allah wataporomoka, na kuna wengine watakuwa na makosa na Allah yuwasamehe, kwa sababu inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah dhambi asiyosamehe ni ya ushirikina, lakini dhambi yoyote nyingine ukifanayo Allah inshaa ghafara laka wa inshaa adhabak, akipenda atakusamehe, akipenda atakuadhibu. Kwa hivyo kuishi na kufa sio kunusurika au sio kuangamia, wala hayawi maisha yetu ndiyo kuwa tumeokoka. Lakini kinachotakikana sisi katika maisha, kiasi tutakapovuka, kiasi utakapoingiza siku, linalotakikana ni ujiulize swali katika maisha haya unavyoishi, kaifa taish, unaishi namna gani? Unavyoishi unamridhisha Mola wako? Unavyoishi na Mola wako unaamini kwamba Allah yuko radhi kwa unavyoishi? Unaishi vizuri na viumbe wenzako? Wewe una wazazi, unavyoishi unaishi vipi na wazazi wako? Una hakika hivi Allah yuwafurahia wewe unavyoishi na wazazi wako? Wewe una familia, unaishi vipi na familia yako, mkeo? Kwa sababu wote hawa wana haki zao kama wewe una haki kwao. Kuna baadhi ya wanadamu hujiona yeye labda aliye juu yake ni mzazi wake, lakini mke wake hana lolote, aweza kumfanyia anavyotaka. La, ana haki, walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, wake zenu wana haki kwenu kama vile nyinyi mlivyo na haki kwao. Watoto wenu wana haki kwenu kama nyinyi ambavyo mna haki kwao. Sasa kinachotakikana kuitafuta nusra kwako ni usitafute kinga nyingi kwamba usife, lakini ni utafute vile vile sababu za kukufanya wewe uishi vizuri, maisha yako yawe ni nusra ya kusaidia kukuweka karibu na Mola wako. Wapenzi waumini, ni lazima tujue kwamba hii dunia wengi walokuwepo Wameondoka na sisi tutaondoka, na wataulizwa yale waliyoyafanya katika yale waliyoyapitia kwenye maisha yao. Kwa hivyo cha dharura zaidi ni kujalia kila siku yako iwe mzuri kuliko jana yako. Leo isiwe kama jana. Kama ulileta adhkar, ukaleta adhkar mara 100, leo iwe mara 200, iwe mzuri kuliko jana. Kama ulikuwa una maneno mazuri jana 10, leo yafike 20. Kama ulikuwa na sadaka, leo ifanye sadaka ile iwe mzuri kuliko jana. Katika mazuri niliyoyasoma katika hii wiki, mwanachuoni mmoja alikuwa Mufti Ali Tantawi wa Masri. Siku moja nyumbani kwake amekuja maskini ambaye kila mchana hupitia pale, jioni akapewa chakula. Bahati mzuri siku hiyo mzee yuko nyumbani. Shekhe akamuona binti yake amempakulia ule chakula, mchele, nyama, mboga fulani amemwekea maharagwe juu, zote pamoja. Amebeba yuenda nazo nje. Akamwambia wenda mpelekea nani? Akamwambia yule maskini wetu pale. Akamwambia rudisha. Akamwambia hebu pakua, weka mboga sahani yake, weka nyama sahani yake, weka mchele sahani yake. Huyu maskini ukimpa kwa njia hii atafurahi zaidi. Subhanallah. Jamani, angalia watu wanavyotengeneza siku zao. Amwambia kule kumpakulia zote kwa pamoja, wewe umepata thawabu za sadaka, lakini kule kumwekea katika hali ile ya mvuto, kila kitu kiko sahani yake, umemwekea kwenye trea hili, utapata na thawabu za kumfurahisha, utavuna mara mbili. Hivi ndivyo tunavyotakikana, kwa sababu amri yasema liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, sisi tuwe wazuri zaidi. Si kutenda mazuri, hapana. Sisi tumevuka hapo, tuambiwa ahsanu amala, tuwe na utendaji mzuri zaidi. Kwa hivyo kila leo siku yako ibadilike katika kheri kuliko jana ilivyokuwa. Huku ndiyo kujua thamani ya kuokoka katika maisha yetu, pale tutakavyokuwa twaishi tukijielewa kwamba sisi tunavyoishi twamridhisha Allah tabaraka wa taala. Mimi na wafanyikazi wenzangu naishi vizuri, mimi na kazi yangu naishi nao vizuri. Si muhimu kufanya kazi, lakini tumesema kila kitu kina haki na lazima utekeleze zile haki zinazotakikana katika siku. Iondoke fikra kwamba kuishi vizuri ni wewe kula vizuri, kuvaa vizuri, kuendesha gari zuri, la, bali hizi unapozipata ziwe ni wasila, ni minzi za kukusaidia wewe kuzidi kuwa mzuri katika maisha. Hatusemi usivae vizuri, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, Allah ni mzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza kiburi siku moja, baadhi masahaba wakashtuka kwamba Mtume asema hatoingia, la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin min alkibr, hatoingia janna ambaye katika moyo wake kuna tembe ndogo chini ya mchanga ya kibri, hatoingia janna. Walishtuka baadhi ya sahaba, mmoja akainua mkono, ya Rasulullah, inna ar-rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasana, kuna mtu apenda kuvaa nguo zake ziwe safi nzuri, wanaaluhu hasana, viatu vyake vizuri. Je, itakuwaje huyu haingii janna? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la, hiyo sio kibri. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, kuvaa vizuri sio katika kibri, kwa sababu Allah ni mzuri, apenda watu wa zile neema wazitumie vizuri. Lakini akamweleza kiburi ni nini. Alkibru ghamdu nnas wa batru lhaq, au batru lhaqi wa ghamdu nnas. Kiburi ni pale utakapoikataa haki, waonyeshwa hii ni haki na nafsi yako ikaiona ni haki, lakini ukasema hata huyu atanifundisha mimi, huyu.
Ukaikataa haki pamoja kwamba yakubalika kwenye akili yako kuwa ni haki, lakini ukasema hivi, siku zote mimi ni mpumbavu, leo ndio nijue, nitazia hapo hapo. Sasa kule kuikataa haki ni kiburi. Sehemu ya pili, wa ghamdhu nnas, na kuwadharau watu, kawabeza watu, kumuona huyu si kama wewe, hiyo ndio kiburi. Lakini kuvaa vizuri, kuishi vizuri si katika kiburi. Kwa hivyo masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukiangalia maisha yao utayaona hayafiki robo ya maisha yetu kidunia. Muangalie sahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, Mus'ab bin Umair. Mus'ab kijana wa Kikureshi ambaye alikuwa na sura zake mzuri na mwili wake mzuri, lakini angalia kifo cha Mus'ab alikuwa vipi. Mus'ab kwenye vita vya Uhud auawa, ataka kukafiniwa, nguo yake ilivyoduni, akifunikwa kichwa miguu iko wazi, akifunikwa miguu kichwa kiko wazi. Lakini man huwa Mus'ab? Safiru nabii sallallahu alaihi wasallam, as-safiru al-awwal, balozi wa kwanza atolewa Makka kwenda Madina kuifundisha Quran. Mus'ab yuwafa na nguo yake haimtoshi kukafiniwa, namna ilivyo nguo dhaifu. Lakini Mus'ab ni lazima ni katika watu ambao wakitajwa maswahaba wema wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwezi kumsahau Mus'ab. Kwa hivyo yatakikana iondoke katika fikra zetu kwamba kufaulu ni kuwa na neema nyingi katika dunia, kufaulu ni kuwa na uwezo mkubwa katika dunia, lakini kufaulu ni kule kuishi maisha ambayo Allah anayaridhia. Labda swali litakuja, basi ni nani aliyefaulu? Manake sote tunakosea, sote tunaharibu, ina maana sote tutakosa kufaulu mbele ya Allah. La, Allahu tabaraka wa taala aliyekuumba ndiye amekuletea hii dini. Muangalie Allah tabaraka wa taala alipozungumza watu wawe na istikama, asema nini? Asema fastaqimu ilayhi wastaghfiruhu. Subhanallah, fastaqimu ilayhi, kwa maana mukae sawa kwake, muwe katika msimamo wa sawa. Lakini pamoja na usawa huu Allah asema wastaghfiruhu, na mumuombe msamaha. Ina maana sehemu ya kuomba msamaha ni sehemu ya uchamungu. Hakuna mwanadamu atakuwa mia mia bila ya kukosea. Kullu ibni adam khata wa khairul khata'in at-tawwabun. Kila mwanadamu ni mkoseaji, lakini mwanadamu bora ni yule mwenye kutubia. Allah tabaraka wa taala akasema fastaqimu ilayhi, kwa maana jiwekeni sawa kwake, kuweni na istikama kwake, wastaghfiruhu, na muombe msamaha. Angalia maneno ya wanavyoni wanatuambia nini. Al-Hafidh Ibn Rajab asema isharatan ila annahu la budda min taqsirin fil istiqama al-ma'mur biha. Isharatun ni dalili kwamba hakuna budi kwa kila ambaye atakuwa na istikama, lakini kwamba atakuwa na taksiri ndogo ndogo katika istikama yake. Allah kwa kutupenda kuwa ni Arrahmanur Rahim akatuwekea nafasi ya kuomba msamaha. Kwa hivyo fursa iko ya sisi kuishi vizuri na kuokoka mbele ya Allah tabaraka wa taala pale tutakapojua kwamba mna nafasi ya kurudi na kuacha yale maovu tuliyoyafanya. Wapenzi waumini, kufaulu ni mbele ya Allah tabaraka wa taala. Subhanallah, hapa duniani waweza kubeba shahada zako, ukabeba digrii yoyote ile mpaka PhD, ukabeba ukawa profesa, una digrii zaidi ya 3, lakini ukishakata roho ndani ya kaburi ni maswali tu yale ya ibtidai ya darasa la kwanza madrasa.
Wewe una PhD lakini utapambana man rabbuk, man nabiyuk, ma dinuk. Maswali haya ya faslul awwal anayosoma mjukuu wako ndiyo utaulizwa kwenye kaburi lako peke yako. Shahada zote zile zitakwenda na maji. Shahada zile zitakusaidia utendaji wako. Uliipata elimu ile kubwa, ulimwengu ulinufaika na nini na elimu yako? Wewe una PhD kuhusu jambo fulani, jambo hili ulilifanya likafaidisha nini katika ulimwengu? Kwa sababu elimu inayotakikana mbele ya Allah ni ile aliyoiomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a. Ni elimu itakayonufaisha, si elimu itakayokushibisha. Leo tumesahau hata lengo la elimu. Wengi twatafuta elimu zitushibishe. Mtu ana shahada kubwa, lakini yamsaidia kumpatia malipo makubwa, mshahara mkubwa, mapato makubwa. Wewe na ndovu lengo moja, mwataka kushiba. Lakini elimu yenye kukusaidia baada ya kufa ni ile elimu itakuwa lengo lako imeweza kunufaisha wengine, kwa sababu khairun nasi anfa'uhum linnas. Mtu bora mbele ya Allah ni yule atakaonufaisha watu. Wapenzi waumini, kila mmoja wetu ajiulize maswali. Mimi katika maisha ninayoishi ni kweli nina tamaa ya kuokoka? Kwa sababu bali linsanu ala nafsihi basira, kila mmoja ajijua, kila mmoja anajijua nafsi yake yeye ni nani na afanya nini na aishi vipi. Ajiulize maswali haya, usingojee mpaka siku ikaja ikawa maswali haya yamekujia wakati wewe huna nafasi ya kurekebisha wala ya kutengeneza ulioyaharibu. Nimefurahishwa na bwana mmoja alopata mashtaka kwenye simu, yuko kwenye nchi fulani. Mashtaka yamekuja upande wa trafiki kwamba wewe ulikuwa katika barabara ukapitiliza, ishara ya taa nyekundu imewaka, na wewe ukapitiliza kwenye roundabout fulani. Alafu kuna maswali yaulizwa mwisho, ambiwa una upinzani wowote kuhusu maneno haya? Yule bwana akajibu, nao mimi sikumbuki kama nilipita kwenye hizo barabara wala sikumbuki kama nilivuka ile alama nyekundu. Baada ya wiki ikaja tena, lakini message iliyokuja ni picha za gari yake mara tatu alivyofika kwenye pale na taa imewaka. Picha ya pili ameingia katikati wavuka na taa nyekundu yawaka. Ya tatu akaona hana budi, ikabidi alipe faini aliyokuwa ameandikiwa pale, akalipa. Yule bwana akamwelezea mke wake, ulimwengu huu hatari bwana, angalia bwana, mimi ninapita hata sina habari, natumiwa mpaka picha zangu. Siku ya pili yule bwana yaliyomfika katika maisha yake haya, akawa asubuhi kama wiradi wake asoma Qur'ani kila asubuhi nyumbani kwake. Katika kusoma Qur'ani akaipitia aya inayosema Allah tabarak wa taala, hadha kitabuna yantiqu alaykum bilhaq inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun. Aya hii kwenye Suratul Jathia, Allah asema hadha kitabuna yantiqu alaykum bilhaq, hiki ni kitabu chetu kinazungumza juu yenu kwa haki. Inna kunna nastansikhu, sisi tunachukua rekodi ma kuntum ta'malun, ya kila mnachokifanya. Huyu bwana ukelele wa kilio ukamtoka, akalia mpaka nyumba ikawa inanguruma. Mkewe akatoka mbio jikoni kuja, kumetokea nini? Alipokuja mumewe amekaa na msahafu, na msahafu ule unaroweka kwa machozi ya mumewe. Akachukua msahafu akauweka kando kama mke mwema, akamkalia karibu, akaanza kumbembeleza, mume wangu niambie kumetokea nini?
Akamwambia, mke wangu, nimeisoma aya hii nikakumbuka maneno haya, ikiwa kamera za duniani zimenifunga mdomo, nimekubali kwamba nimefanya maovu, mimi nitaukimbia vipi ushahidi, rekodi ya Allah tabaraka wa taala? Siku ya Kiyama Allah sema, inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun, sisi tulikuwa duniani tukichukua rekodi ya yote mlokuwa mkiyafanya. Ikiwa hapa duniani kuna kamera zimenishinda mimi kukataa kwamba nimefanya makosa, je, rekodi ya Allah itakuwaje siku ya Kiyama? Niache nilie mke wangu. Subhanallah. Kwa kweli hili ni swali la kila mmoja wetu. Hivi jiulize, lau utakwenda lunch wewe, umekaa mezani na mkeo, mara kuna mgeni akupigia simu, nimeingia Malindi, mlokuwa siku nyingi labda mko nje mkifanya kazi au mkisoma, karibu nyumbani haraka, tena umekuja wakati mzuri wa lunch. Ukimkaribisha, kitu cha kwanza aseme nimekuletea zawadi. Ana flash disk au CD aiweke pale mbele yako kwenye sitting room yako na wanao. Ni ya nini? Akwambia hivi ni vituko vyako vyote ulovifanya kuanzia ujana wako mpaka leo. Wallahi utazima. Tutakubali kuwaonyesha watoto wetu tulioyafanya? Utakubali? Utazima. Sasa nini, mambo gani hayo unafanya mbele ya watoto? Na huyu itakuwa labda ndiyo hata ikanyaga nyumba yako, kwa sababu wajijua kuna mambo ya aibu, kuna mambo machafu, kuna mambo ya munkar, kuna dhulma na lile wanao hutaki waone. Kuna siku yauma tubla sarair fama lahu min quwwatin, siri zote zitakuwa wazi. Kwa nini tusitumie fursa hii ya toba? Kwa nini usitumie fursa hii nzuri ya kutubu ili ukaepukana na shari hizi ambazo wewe mwenyewe hutaki hata mkeo hata wanao wazione? Kwa nini usizifanyie mpango hapa duniani zikaondoka, na Allah tabaraka wa taala amekuwekea zawadi? Illa man taba wa amana wa amila amalan saliha faulaika yubaddilu Allahu sayyiatihim hasanat. Allah asema ukitubu ukabadilisha ukafanya mazuri, basi yale maovu milioni 1 Allah atayabadilisha yaingie kwenye hisabu yawe ni hasanati milioni 1. Wangojea nini? Lipi linalotufanya tuwe wavivu kiasi hiko tukose kheri hiyo, na hali nafasi ipo? Sahaba mmoja Abu Tawil Al-Mamdud jaa ila nabii sallallahu alayhi wasallam. Sahaba huyu alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, waqala lahu araaita rajulan amila dhunuba kullaha falam yatruk minha shay'a wa huwa fi dhalika lam yatruk hajatan wala daja illa ataha. Ya Rasulullah, wamuonaje mtu ambaye hakuna dhambi ameiacha? Kila dhambi mtu huyo ameifanya, hakuna tembe ya kasoro ya maisha ya mwanadamu ila amepitia katika kasoro hizo. Mtu huyu wamuonaje akaja siku ya Kiyama? Fahal lahu min tauba, mtu huyu hapa duniani aweza kufanya toba? Sikiliza maneno ya kipenzi chako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na'am taf'alu al-khairat wa tatruku as-sayyi'at fayajaluhunna Allahu laka khairatun kulluhun. Fayajaluhunna Allahu tabaraka ta'ala laka khairatun au khairatin kullahun. Mtume akamwambia inawezekana mambo mawili tu, kuanzia sasa anapotubia akaacha, afanye mazuri mengi, afanye kheri nyingi. Basi kule kufanya kheri nyingi na shari zote, maovu, sayiati, maovu yote ayaache, Allah tabaraka wa taala atajalia yote yawe ni kheri kwake, kinyume ilivyokuwa ni shari kwake. Huyu ndiye Allah Rabbuna. Tunaposema Mola wetu, mlezi wetu, kila mlezi humpenda anayemlea, na Allah ni Rabbul Alamin.
Anatupenda, anatuhurumia, fursa ameitoa, hatuna budi kuitumia. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.